Dr. Jesca Lebba, mganga mkuu wa mkoa anayesimamia afya, lishe pamoja na ustawi wa jamii. Saratani hii ni moja ya saratani ambazo zinaongoza kwa kuua kina mama na wasichana katika dunia nzima, lakini pia hata kwa Tanzania. Na kama ambao wamesema ni ukuaji wa seli usio wa kawaida katika mlango wa kizazi, na njia kuu ambayo inasababisha ueneaji wa ugonjwa huu au saratani hii ni kujamiiana. Na ndio maana mambo mengi yameongelewa hapa, ikiwepo na hizo tabia hatarishi ambazo zinaweza kumweka mtoto wa kike au mwanamke katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Ni moja ni hiyo kuwa na wapenzi wengi, kuzaa katika umri mdogo, lakini pia kuanza kushirikiana vitendo hivi vya kujamiana katika umri mdogo, lakini pia kutumia sigara, pombe, uvutaji wa tumbaku na mambo mengine na magonjwa sugu ambayo yanaweza kushusha kinga ya mwili ya mwanamke. Na kama mnavyojua, serikali kwa kuliona hilo imeleta chanjo hii, na chanjo hii imeanza kutolewa Tanzania tokea mwaka 2018, na sio chanjo mpya, ni chanjo salama kabisa na ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kuwakinga na kuwalinda wananchi wake. Chanjo hii ilivyoanza mwaka 2018 tulikuwa tunatoa dozi mbili. Sasa hivi mtoto wa kike anapata dozi moja, na tafiti zimethibitisha kuwa anaweza kupata kinga hii kwa maisha yake yote. Kwa hiyo nisisitize sana, watoto wa kike kuanzia miaka 9 mpaka 14 wanatakiwa kupata chanjo hii. Na kwa nini imetolewa katika umri huu? Tunaamini watoto hawa au mabinti hawa wanakuwa bado hawajaanza vile vitendo vya kujamiana. Wanapokuwa wameanza, inakuwa tayari mtu anapata maambukizi kama ambavyo mmeona, tabia hatarishi ni nyingi. Lakini kwa wale ambao wamepitiliza umri, katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya, hasa vituo vya afya na hospitali, tuna mashine na upimaji wa zoezi hili. Tunapima saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia tunatoa matibabu ya awali kwa wale wenye saratani hii katika hatua za awali. Kwa hiyo niwahimize pia kina mama na wengine wote ambao tumepitiliza umri huu tuwe na tabia ya kupima walau mara moja kila baada ya miaka 5 kwa wale ambao wameshafika miaka kuanzia 30 na kuendelea. Na kama ambavyo tumeona kwenye igizo, pia tunahimiza pia tupate kutumia njia za uzazi wa mpango ambazo zinapunguza mama kupata mimba za mara kwa mara, kwa sababu anapopata mimba za mara kwa mara pia inashusha sana kinga yake ya mwili, kwa hiyo anakuwa katika hatari ya kuweza kupata saratani, na sio kwamba asizae, hapana. Na chanjo hii kama ambavyo nimesema haizuii, haina madhara kwenye masuala ya uzazi. Hata wale ambao waliopata mwaka 2018 sasa hivi wana miaka 19 na kuendelea, wengi wako katika ndoa na wanaendelea na maisha yao na wanapata watoto kama kawaida. Na kwa mkoa mzima tunatarajia kuchanja wasichana 231,000 na tumepokea dozi zaidi ambazo ni 280,000. Kwa hata ambao watajitokeza zaidi wataweza kupata chanjo hii. Na chanjo tunaanza kutoa rasmi leo, lakini pia inaendelea katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Tutatoa kuanzia tarehe 22 leo mpaka 28, lakini pia kama ambavyo nimesema tuendelee kuwapeleka, lakini pia tutapita katika mashule kwa ajili ya kutoa huduma hizi, lakini pia kliniki mkoba zinaendelea kwa ajili ya zoezi hili. Na tutakapomaliza kuanzia miaka 9 mpaka 14, tunaamini kuanzia mwakani tutaanza kuchanja miaka 9, kwa sababu wale wa miaka 10 mpaka 14 tutakuwa tumemaliza na wameshakuwa watu wazima.